Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama anastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Neno ndogo hii Mungu tutaenda zungumzia, wewe peke yako uitie katika mioyo ya watoto wako watakaoisikia kiu, kiu na njaa ya kukutana na wewe, ya kukutafuta wewe. Baba, sema na kila umoja wetu, sema na mimi, sema na wao, kwa sababu neno sio ya wao peke yao, na mimi pia Mungu niko ndani. Acha Roho wako aniongoze Mungu. Ulimi wangu nahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu, niongozwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho wako aseme gisa mimi kutafasiri neno lako. Roho wako ndio niongoze gisa mimi kuongelea neno hii. Baba, acha iliyo mapenzi yako uyefanye. Leta amani, leta kimya katika kundi nzima kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, nikiomba na kuamini Baba uko pamoja nasi mahali hapa. Amen. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema mnapokuwa wawili, watatu ni nani?
Yesu alobi soki boza mibale, ye ya misato.
Ni yeye. Nazia nabii wa Mungu alimweleza mtumishi wake, usitie oga, ungelijua majeshi yenye tuko nayo haungeogopa.
Profete na Nzambe ayebisaki bato, soki oyebi ke mapinga toza nango okoki kobanga te.
Na sisi tusijione wadogo, tuna wengi katikati yetu hapa, tuna malaika za Bwana kati yetu.
Toza na bato ebele baza awa.
Amen. Wewe ujitie yako furaha, useme hii siku ni yangu. Wale hawako haiko yao, lakini leo ni siku yangu mimi.
Yo zala na esengo koloba mokolo oyo eza ngai.
Niko hapa. Mungu alipenda nikuwe hapa, ni siku yangu.
Nzambe alingaki nazala awa, eza mokolo na ngai.
Kwa sababu tunakuja kanisa sio juu ya mtu au fulani angekuwa hivyo.
Na tokendaka eglize te mpona motu te.
Tunakuya kwa sababu Yesu alitutafuta akatoa uhai wake juu atuokoe.
Toyaka mpona Yesu biso
Imani yetu inajengana kumsingi wa Yesu Kristo, sio kwa mwanadamu hata umoja. Amen.
asakrifia bomoi na ye mpona
Basi siku yetu ya leo tuna neno letu. Kichwa cha neno kinasema hivi: Yesu anataka umpe maji.
moto aliloba lelo. Yesu alingi opesa ye mai.
Yesu anataka umpe maji.
Yesu alingi opesa ye mai.
Ana kiu tena sana sana kabisa.
Aza na posa mingi, posa ya mai.
Ile kiu anayo inashinda hata yeye atembea atoke kwenye iko, anabakia tu fasi moja juu ya kuchunga tu umpe nini?
O posa mai,
Maji.
o posa ya mai wana
Ndio Yesu anataka umpe maji leo.
etiki alongwa esika azali, zela yo opesa ye mai.
Haleluya. Yesu anataka tumpe maji jamani.
Yesu alingi mai.
Amen. Sasa mmoja atajiuliza maji ni nini? Ila Yesu anasema nipe maji, nina kiu.
Okomituna mai eza, me Yesu alobi opesa ye mai po
Yesu alimweleza mwanamke Msamaria,
Yesu ayebisaki mwasi ya Samaritain,
nipe maji, nina kiu.
pesa nga mai, naza na posa komela.
Amen.
Amen.
Yesu alikaa pale, alikuwa na sababu.
Yesu afanda wana, azalaki na
Angependa angejendea kama vile wanafunzi wake walienda kununua chakula, lakini Yesu tukasema hapa kuna ule mtoto wangu mmoja katika hiki kisima.
soki alingaki akende lokola bayekoli na ye bakendeki koluka biloko ya me Yesu eza mwana
Kuna ule mtoto wangu mmoja mwenye atakuya leo katika hiki kisima ili apate kuona utukufu wangu.
na nga moko akoya kotoka mai awa po alingi nalingi
Kuna umoja leo anapaswa kukia katika hii kanisa ili akutane na Yesu Kristo, ili asikie nini baba yake anasema leo.
Eza na motu moko aye na lelo mpo akutana na ye, mpo ayoka nini Nkolo alobi.
Saa moja kila siku nasikiaka maneno maneno maneno, lakini kuna siku yako
Mpo mikolo nyonso okoki koyoka maloba, me eza na mokolo na yo okoki koyoka.
kuna ile unatenda inashindwaka wewe kuiacha, lakini kuna kwa siku yako hii moja tu, na neno ile ile unasikia kila siku kakubadilisha.
Ezalaka
Haleluya.
o liloba oyo oyokaka mikolo nyonso, me ekoki kochanger yo.
Yesu anatuomba tumpe maji. Maji.
Asengi na biso topesa ye mai.
Amen. Tunaenda kusoma mwenyewe na Biblia, atuangalie Mathayo, Yohana.
Oyo aza na Biblia atangisa biso na Jean
Yohana sura 4:7 mpaka
4 7.
9.
Jean 4 7.
Maana unaanza kusaba, Yohana 4:7, unaruka unaenda kukenda.
Jean 4 7, osote ota.
Nasoma. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Tunaruka ukenda. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu mimi ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Ukisema kwanza pale mimi mwanamke, kuna point interrogation.
Oh, ntango otangi wana omoni ezali
Tunajua watu wa Israeli
mpona bato ya Israele
haingewezekana mwanaume kuongea na mke hivi hivi.
na kutime na bango mwasi na mobali te.
Na ndio maana huyu mwanamke akamwelezea tena, mimi mwanamke.
Nde mwasi wana alobaki ngai mwasi.
Akaongezea, unajua nyinyi Wayahudi na Wasamaria hatuchangamane.
Atunaki bino ba na biso Basamarite
Amen. Yesu alitaka maji, yule mama ampe maji.
tolinganaka te. Yesu alinga oyo
Maji Yesu alikuwa nayo kiu, haikukuwa yale maji ilikuwa katika mtoni. Haleluya. Maji Yesu alikuwa nayo kiu ilikuwa ni yule mama aokoke, ampe Yesu maisha yake.
posa ya mai wana azalaki na
Haleluya.
posa oyo Yesu azalaki nango mpo mama wana apesa Yesu.
Yesu aliona kama yule mama ameshateswa
Yesu amonaki mama wana si anyokwami
na ni mtoto wa Mungu, lakini kama vile yule mwana mpotevu mwenye alienda mbali na baba yake.
mpe aza mwana na Nzambe, lokola oyo mwana oyo mobungi aki epa na papa na ye.
Na Yesu akasema, leo nakuja kutafuta kile kilichopotea.
Yesu alobi na ye koluka oyo ebungi awa,
Hapa hapa ndio penye ule mtoto wangu atakapokuja,
awa nde mwana na nga
na ndio penye nitamwelezea anipe maisha yake.
apesa nga vie na ye.
Haikukuwa maji ya mto yenye Yesu alikuwa anaomba huyo mama, bali ilikuwa ni maisha yake.
Ezalaki mai wana akomela nde Yesu azalaki kosenga te, azalaki kosenga ye apesa ye vie na ye.
Saa moja kwa hapa Yesu anakuelezea nipe maisha yako niatumikishe.
Ntango mosusu oza Yesu azoyebisa yo ke pesa bomoi na yo na change yango.
Nasema mie tena mimi niko mwanamke.
Nga mwasi
Kweli tuko wanawake mbele ya Yesu, sisi wote ni wa bibi harusi.
solo toza
Haiko hivyo Biblia inasema?
liboso na Yesu, biso nyonso toza
Mbele ya Yesu sisi wote tuna Bwana wetu ni huyu mmoja.
na mobali ka moko.
Tena mimi mwanamke uniombe tena mimi kabisa, mimi huyu uniite nikutumikie mimi, hali yangu gisi niko kama vile mamangu alisemaka hapa Antoinette asema gisi nilikuwa mngeniona singeitika, lakini ule baba ana nguvu,
Lisusu nga mwasi, ngai oyo obenga ngai nasalela na ndenge nazalaka komona ndenge nazali eyo te.
akikutafuta na nakutafuta.
Soki aluki
Hautamwelezea sema mimi ni Msamaria na wewe ni Myuda, hatuwezi changamana.
te, toki kosangana te.
Sauti yake na nguvu, upande milima ushuke mabonde, akisema na anasema.
Omata ngomba okita, soki alobi alobi.
Haleluya. Ule mama
Mama wana
anamwelezea atuchangamane, wewe uko unamwelezea Yesu, mimi unajiangalia kwanza mie jana kutumikie kwanza, unaanza angalia wenye kumtumikia Mungu wana nini,
tosanganaka te. Ngai nasalela yo sikoyo, nasalela Nzambe azalaka na
wenye kumtumikia Mungu.
Baoyo basalelaka Nzambe bazalaka na nini?
Je, kuna wale wanamtumikia Mungu kwa kweli?
Po baoyo basalelaka Nzambe soki otali
Na ukiangalia maisha yao mtu anaweza kaizarau.
moto akoki ko négliger.
Na kuna wale wanamtumikia Mungu na point interrogation.
Baoyo basalelaka na eza na interrogation.
Unapokuwa mtoto wa Mungu ukisoma Biblia utawaona kama vile Yesu alisema tukue na macho, tukue yange.
Soki otangi liloba na Nzambe okomona, mpo Bible elobi tozala bokebi.
Wewe peke yako utawaona. Amen. Yesu anahitaji leo umpe maisha yako.
Yesu aza na posa opesa ye
Ndio ile maji Yesu anahitaji umpe.
nde vie oyo Yesu alingi,
Umpe maji anywe.
mai oyo wana amela.
Yesu anahitaji umpe maji anywe, ana kiu.
Yesu alingi opesa ye mai
Yesu anahitaji njoo wewe umpe maisha yako.
yo nde opesa
Akikueleza mtoto wangu, mimi napenda unitumikie ni kui njia, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki.
nalingi mwana na ngai osala boye, osala boye, kotala ndenge naza na bana, naza na mobali, naza nano elenge te.
Usianze angalia kwanza, unasema nina watoto, nina mume, nina hivi na hivi, nikingali kijene. Hiyo wenye kutumika hiyo makazi ni wazee.
Baoyo basalelaka misala wana baza bakoko
Unajidanganya mtoto wa Mungu, unajidanganya.
omikosa.
Akili mimi nampenda huyu mama Msamaria.
Me nalingi mama oyo,
Ye alimwelezea Yesu atuchangamane
ye alobaki tolinganaka te.
tena kutaka maji kutoka kwa mimi mwanamke.
Kolinga mai kobima epai na ngai oyo mwasi
Alimuuliza ni Yesu, juko kwa point interrogation, unataka maji itoke kwangu?
olingi.
Saa moja inakubidi wewe unaposikia Yesu anakuelezea njoo mtoto wangu, nahitaji unitumikie, muulize.
Ntango mosusu Yesu azobenga ye, nalingi
Muulize Baba, ni kazi gani nitakutumikia?
otuna ye eza mosala nini nde
Yule mwanamke alimuelezea, unataka kweli maji kwa mimi mwanamke, tena mimi ni mwanamke, tena Msamaria.
olingi yo mwasi sikoyo ngai mpe Samaritaine,
Sasa unaweza sema unamueleza Yesu, mimi nikutumikie na hii hali yangu mimi?
ngai oyo na ndenge na ngai te,
Hapana, usiangalie hali yako.
kotala lolenge na yo te.
Saa moja unasema unaanza hesabia aya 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 aya, usijiangalie.
Ntango mosusu kotala oyo.
Haleluya. Tunaendelea kusoma Biblia. Tunasoma Zekaria 1:4. Zekaria 1:4 3 mpaka kufikia 4. Ninasoma kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi uwaambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudilieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Msiwe nyinyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu, lakini hawakusikia wala kunisikiliza, asema Bwana. Bwana anakuomba umpe maji. Mwanamke Msamaria akamweleza, mimi ni Msamaria na wewe ni Myahudi, hatuchangamane.
Mwasi Samaritain azoloba nga naza Samaritaine, sikoyo yo oza, biso toyokanaka te.
Mimi na hii hali yangu
Ngai oyo na lolenge na ngai
hatuwezi changamana.
toki koyokana te.
Mimi kwanza ni mwenye dhambi,
Ngai oyo naza moto ya masumu,
na hiki kitu kyangu siwezi kukiacha,
eloko na ngai oyo nakoki kotika yango te,
hiki siwezi kukiacha.
oyo nakoki kotika te.
Nikikia kwako Yesu, banasemaka hiki kitu tukiache.
Soki naye epa na yo, oyo natika yango.
Sasa nitakuya kwako
Soki naye epa na yo,
niache hiki kitu? Haiwezekani,
natika eloko na ngai oyo
haiwezekani.
Lakini Yesu anasema
Yesu alobi
usiangalie dhambi zako,
kotala masumu na yo te,
usiangalie yote mabaya yenye uko natenda,
kotala o mabe
usiangalie kile kiko kinakushinda.
oyo ozokoka te.
Anasema tu nirudilieni mimi.
Alobi bozongela ngai.
Msikuwe kama vile mababa zenu walisikiaka manabii wanawaelezea kile wakafanya mioyo yao kuwa migumu.
Kozala te lokola batata na bino
Usihesabii mabaya yenye uko nayo.
bayebisa bango me bayoka te.
Usihesabia sema mimi nishakaua, mimi nishakafanya hivi, mimi nishakafanya hivi.
Kotala mabe na oyo osala, koloba ke nasi nasala boye nasala.
Hapana. Ye alikuja kutafuta ni wale wanaopotea.
Ayaki koluka bao babunga.
Na ndio maana alikala kwenye kisima cha Betsaida, kisima cha Yakobo, juu apate yule mama.
Nde yango afanda na piscine wana ya Jacob mpo azwa mama wana.
Alijua yule mama amesha kuwa mwenye dhambi, mwenye dhambi, mwenye dhambi kabisa. Lakini yeye alikuwa ni kwa ajili ya wale wenye dhambi.
Ye eyaki mpona bato.
Kitu tu anaomba ni kusema sikia tu. Anaposema na wewe ufanye nini? Usikie tu.
Ntango azoloba na yo oyoka.
Anapokueleza nifungulie roho yako niingie ndani, usikie tu.
Ntango azoloba ke fongola motema na yo na
Wewe mwelezee tu Bwana, ndio niko hapa, fanya ile mapenzi yako.
kota. Oh, yo mosala na yo koloba na
Usianze mwelezea Mungu aseme unapenda kwanza mie hivi, angalia kwanza mie niko hivi, mie niko hivi.
Nzambe, ngai naza boye, ngai na
Wewe acha. Yeye ni mwenye kazi, anajua yote.
ye nkolo mosala ayebi nyonso.
Amen. Haleluya, watoto wa Mungu. Tunarudilia pale pale ku Yohana. Tutaona mwanamke Msamaria alimueleza Yesu nini.
Tozongeli ka wana na Jean.
Tunarudilia Yohana 4.
Tozongeli
Yohana 4:15. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala. Tunaanzia kwanza kwa 14. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayo mpa mimi hataona kiu milele, mbali yale maji nitakayo yampa yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji yakibubujika yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, nipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumewe uje naye hapa. Tukienda 17 anasema yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume. Haleluya. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Unashuka pale 17, Yesu anamwambia, kwa maana, unaenda 18, kwa maana umekuwa na wanaume watano. Umekuwa na wanaume watano, naye ule naye, kwa maana umekuwa na wanaume watano, na uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yesu alimuelezea yule mwanamke alimuomba maji.
Oh, ntango mama Yesu asengaki mai,
Yesu akamwelezea, nipe hayo maji yako.
Yesu ayebisi pesa nga mai.
Juu ukiona saa ule mwanamke alimuelezea, kwanza wewe Msamaria uniombe mimi maji. Yesu akamwelezea, yo, ungejua ni nani akuombaye maji, ungemuomba akupe maji.
Mwasi wana atunaki ye, sikoyo yo juif ozosenga ngai mai,
Maji yenye utakunywa hautasikiaka tena kiu.
soki oyebaki nani azosenga yo mai mbele okoki koyoka posa.
Ungejua ni nani anapenda umfungulie roho, umtumikie, ungemwelezea Bwana niko hapa.
Soki oyebaki moto azoloba ke
Mnajua kama dunia ya leo tuko tunaenda nayo,
mbele okoki koloba ka Yesu aza
wale wenye wako wanaongozwa na Yesu Kristo wako wanajua kila kitu kenye kio kinakuja, na watetereki hata na kimoja.
Baoyo bazokambama na Yesu makambo nyonso ezoya,
Hawaogopi hata kitu kimoja, kwa sababu ule walifungulia roho iko ndani mwao, iko nawaonesha kila kitu.
mpo bazoka
Njoo pale Yesu alimwelezea, ungejua mwenye kukuomba maji, ungemwelezea nipe maji ya uzima.
oyo eza na kati ya motema na bango azoyebisa bango makambo nde yango Yesu ayebisa mama wana,
Ule anakuelezea umtumikie, ungemfungulia roho, ungejua siri nyingi sana.
soki oyebaki moto azosenga mai mbele oyebaki olobaki kaka opesaki ye mai ya
Sama kwenye wewe huko unaona pale penye unasimama wewe njoo wewe. Sama aisha kurusha pale unakuwa fasi yenye ungefikaka kwa ajili ulimfungulia roho. Saa moja angekukulisha na wafalme wenye ungekula nao. Haleluya. Mwanamke yule akufunga roho yake. Wakati Yesu alimwelezea tu ile habari, akasema Baba, nipe hayo maji.
mama wana.
Yesu alimwelezea, ungeomba ungejua ni nani akuomba, ungemwelezea nipe na mimi maji ninywe.
Yesu ayebisaki ye pesanga mai wana. Yesu ayebisaki ye soki oyebi nani azosenga.
Mwanamke kusikia vile akasema naomba hiyo maji.
Soki ntango mwasi ayokaki boye alobi nasengi mai wana.
Lakini si wengine tuko tunafanya mioyo yetu migumu. Yesu anasema nitumikie.
Me biso soki Yesu alobi osalela ngai,
Mimi mtoto wangu funga nikuelezee siri. Mimi siwezi kufunga. Mtoto wangu fanya hiki kitu.
kanga mabondeli nayebisa yo, ozoloba te ngai te.
Kila kitu wewe ni Utakuwa mgeni wa nani?
Sikoyo okozala mopaya nani?
Mwanamke yule alipofungua roho, ndio Yesu alimwelezea hivi, aha, hivi unaitika sasa twende sasa na wewe pamoja?
Ntango mwasi wana afongola motema na ye,
Unataka ningeenda ni mwako? Na mwanamke asema ndio, nahitaji hiyo maji. Hiyo maji yenyewe sitakuwa nakuja kushota tena maji.
sikoyo Yesu atunaki yo olingi nakota na vie na yo?
Nipe tu.
Okay. Sikoyo
Bwana akamweleza, nenda sasa uite mume wako.
Yesu ayebisi ye sikoyo okende kobenga mobali.
Juu ukishamfungulia Yesu, yeye ataanza kukudirige, ataanza kukuelezea hiki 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 hiki.
Soki ofongoli Yesu motema na yo akobanda kokamba.
Kama Yesu alimweleza yule mama, nenda uite mume wako, ni sali fungula roho.
Soki Yesu ayebisi wana obenga mobali na ye, mpo ntango wana mama afongola motema na ye.
Na yule mwanamke akamwelezea, baba, sina mume. Kwa mama, msikie hapo kuna neno.
Sikoyo mama wana alobi nga naza na mobali te.
Mwanamke akamwelezea Yesu, sina mume, akumficha Yesu dhambi zake.
Akangaki
Si leo tuko tunaona wanaweza kukuelezea tubu,
abombaki Yesu te masumu na ye te.
kisha unakuja kujaza ile roho yako ya kuiba, charabara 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 charabara, ufichike watu bure. Yesu anajua, yeye abamfichika hata kitu kimoja.
Yesu babombaka ye eloko te.
Mwanamke yule alimueleza Yesu, sina mume.
Mwasi wana ayebisaki ye Yesu naza na mobali te.
Lakini alikuwa na mume, mume wa mtu.
Azalaki na mobali me mobali ya motu.
Tena hicho kitu kinapoteza watu wengi sana.
Eloko wana ezobungisa bato bazosalela
Watu wengi wanamtumikia Mungu, wanasema mbinguni waangalie vya mume na vya mwanamke. Oh, kukuwa na mwanamke wawili sio dhambi.
makambo lola makambo mibali.
Mbona Yesu alimueleza yule mama, kweli mamangu, nasema vema, hauna mume kwa sababu mume unaye sasa hivi sio wako.
Yesu ayebisa mama wana olobi mobali oza na ye awa mikolo ntango oyo aza ya yo.
Amen. Mbona Yesu akusema huyo mume uko naye, huyo mwenye uko naye ni bwanako ndio muite. Akila alimueleza haiko wako, ni mume wa watu.
Yesu simbele Yesu ayebisaki eke mobali wana oza na ye oke mobali na yo oyo ya na ye. Yesu ayebisaki eza mobali.
Mama, mimi nilijiwaza pale wakati nasoma Biblia, maana aliolewaka bunyumba wa kwanza bukamshinda.
Ntango
Juu Yesu aliwaita wale ni bamume wake.
po
Juu alimueleza ulikuwa na wanaume watano. Maana yule mama aliolewa na wanaume watano.
ntango natangi wana nakanisi ke mama wana aza kobala abimi abali abimi abali ntina 5
Hapa panamshinda natoka, hapa panamshinda na panatoka, hapa panamshinda natoka, hapa panamshinda mpaka kaisabia watano. Mwisho mama akasema hapana, nachoka sana wanaume. Kumbe acha tu nijikwe na huyo kipie wangu mwenye nitajifichia eko.
nalembi na mibali nafanda na okipe na ngai oyo nakobanda komibomba.
Saa moja na wewe ulishatembea mu makanisa wala mu maombi mbalimbali, leo na hama hapa, leo na hama hapa, leo na hama hapa, mwisho unafika kumwisho unasema
Ntango mosusu yo mpe osi okota na baeglize bapriere, lelo awa lobi kuna lobi kuna, nde olobi a te
acha tu nijifiche hapa, kule kwa mimi napitaka kote wananionaka, wananijuaka, wanajua vyangu.
nafandaka awa kuna bayebi ngai awa awa,
Hapana, kumbe acha tu hapa pia mimi nafika kuwa sita huyu, hata imani yangu na yeye aiende ni sawa, acha tu nijifiche tu hapa.
ata kondima na ngai na ye ekokani te namibomba.
Lakini Yesu anakueleza ule sio wako.
Yesu alobi wana
Usijifiche na imani sio kuwa ya kwako.
komibomba na kondima oyo eza ya yo te,
Kile kenye anakuelezea mtoto wake ndio kile ukamate.
oyo ayebisi yo zwa yango,
Usikamate vile vingine viko banakuigisha, banaanza kukuelezea ni hivi ni hivi ni hivi. Wewe sikiliza
kozwa oyo te oyo bazokosa epa na yo.
sauti ya Yesu inasema nini kwako.
Yesu anasemaka na wewe nini?
Mongongo na Yesu elobi nini mpo na yo?
Usiangalie sasa wanadamu wanasema.
Yesu alobaka
Yesu wako wewe na Yesu wakati ulimfungulia roho alisema na nini?
Yesu alobaki na yo nini?
Mwanamke Msamaria hakuangalia sema
Mwasi oyo Samaritaine
lakini alisikia Yesu alisema. Haleluya.
te, me amonaki oyo Yesu alobaki.
Mama yule alisikia nenye Yesu anasema, kuangalia yenye watu wanasema, alisikia yenye Yesu njo alikuwa anasema kukisima cha maji, wala kusema usinipotezee muda, acha mimi niende.
Yesu ayokaki makambo Yesu azoloba mpona ye ntango azalaki na piscine wana ya mai.
Alibakia pale kumsikiliza Yesu anasema nini.
Ayoki Yesu alobi nini.
Bakia fasi moja umsikie Yesu wako anakuelezea nini.
Fanda esika moko oyoka Yesu azoloba.
Tulia, usikie Yesu wako anasema nini.
Fanda na yo kimia oyoka Yesu azoloba.
Usiende huku na huku, usione na bwana wa kila aina. Bakia na Bwana wako mmoja, Yesu Kristo.
Okokende koto na koto te. Fanda esika moko ozalaka na mobali na yo Yesu Kristo.
Haleluya. Mtoto wa Mungu, fungua tu roho yako
Mwana, fongolaka motema na yo
ili usikie Yesu wako atasema na wewe nini.
oyoka Yesu azoloba nini mpo na yo.
Juu kama umsikilize Yesu, leo tunaanza pata wapasteri wa uongo, manabii wa uongo wa kila aina.
Soki oyoki Yesu, lelo bapasteur ya baprofete ya lokuta lolenge na lolenge bakolongola yo na kondima, bakolongola yo na nzela oyo Yesu ayebi.
Watakutoa muimani yako, watakutoa mnjia yenye Yesu alikuelezeaka. Utaenda kuwafuata, kumbe unaenda kuingia kumoto. Mwanamke Msamaria kutafuta tena kufuata mtu mwingine, alitamani tu kumsikia Yesu anasema nini, jule maji yenye haitakauka ibakie ndani ya maisha yake.
Oyo mwasi oyo Samaritaine wana alandaki maloba ya mutu mosusu te, alandaki kaka maloba ya Yesu.
Na sie tufungue roho yetu ili yale maji Yesu anahitaji iwe ndani mwetu ibakie pale.
Biso mpe motema o mai oyo Yesu alingi epa na biso efanda na kati na biso.
Amen. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Tunaendelea Kutoka. Tunasoma Kutoka 4:1 tu.
Exode 4.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawata niamini wala hawata isikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Unapofungua moyo, Bwana anaanza kukuelezea, mtoto wangu, siri yangu ni hivi, angalia hivi, nenda hivi.
Yesu azoyebisa yo secret na ta kende boye.
Anakutuma sema kwa watu mbalimbali.
Ta mosusu azotinda
Yesu anaweza kukutuma hata kwa kunge.
Yesu akoki kotinda yo ta na roi, ya roi.
Haleluya. Je, yeye ni sans frontiere, hakwake na mipaka baba yetu.
Mpo ye azalaka na limite te.
Akuwake. Ndio nasikiaka wengine wanajiita mzazi wa Yesu.
Azalaka te.
Juu Yesu akishaingia ndani mwao wanakuwa namsikia tu yeye.
Mpo bamosusu babibengaka
Amen.
baliboma ya Yesu, mpo soki Yesu azotinda ye, azosalela
Lakini Mungu alimueleza tu Musa, nenda. Musa naye anamulilia Mungu, Baba, hawatanisikia.
atala bato te.
Saa moja we Mungu anaisha kukuelezea, mtoto wangu, nilishaingia sana ndani mwako, ulifungua roho yako nami nikaingia.
Moïse ayebisaka bakoyoka ngai te. Sikoyo Yesu alobi mwana na ngai, osi ondimi ngai, fongola motema na yo na pena.
Nenda. Nenda ukaseme. Nenda ukafanye kazi.
Kende osala mosala, ozobanga.
Ukingali unaogopa, bataniona mimi ni waka ule mwenye zambi, ule Msamaria mwenye alikuwa na mabwana watano akaachana nabo.
Komona ngai nazala moto masumu lokola Samaritaine oyo azalaki na mibali mitano.
Juu dunia ya leo nasemaka tu, mwanamke kuachana. Kwanza alikuwa anamtumikia Mungu, aliachanaka na aba, aliachanaka na aba, aliachanaka na aba.
Sikoyo bato bakoloba oh,
Angalia Mungu wako anasema nini. Angalia Mungu wako anasema nini.
azala séparé na mibali lolenge oyo azosalela Nzambe wana.
Utaangalia mabaya yako, wewe acha yale. Angalia leo ulishakuwa nani mbele ya Mungu. Haleluya. Tunarudilia kwa Yohana ile 4, tuone huyu mwanamke amefanya nini. Huyu mwanamke nilimpenda sana. Na wazia na sisi tukikuwa kama huyu mama itakuwa mzuri sana. Tusiangalie watu wa dunia.
Mwasi oyo nalingi,
Tuangalie Yesu wetu anasema nini. Yesu wetu anasema nini? Tunarudia Yohana ile 4:28 mpaka 29. Nasoma kupitia jina la Yesu Kristo. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni tazameni mtu anayeniambia mambo yote niliyoyatenda nje. Aimkini huyo kuwa ndiye Kristo. Haleluya. Mwanamke aliacha mtungi wake,
mwasi wana atikaka
akaacha ile mizigo yake pale, akaitupa.
kumba na ye wana.
Baada ya kuacha ile mizigo yake yote, alifanya nini?
Ntango atikaki mokumbe na ye wana, Akendaki kosakola sango.
Kukimbia kupana injili. Haleluya, watoto wa Mungu. Wakati Yesu anakuita na unafungua roho, nenda piga paa.
Ntango Yesu abengi yo, ofongoli motema.
Usiangalie tena, oh, nilikuwa nabeba mzigo hivi.
Nde liboso
Ule mwanamke kuangalia tena nilikuwa nabeba mtungi wa maji, nilikuwa aliutupa pale po.
oyo mwasi wana atalaki soki azala komema.
Biblia inasema hakubeba tena. Baba mama yangu, sasa alikuwa kuchota maji.
Bible elobi amemaki eloko te, ayaki kotoka mai, amemaki oyo bidon na ye
Alibeba tena ile mtungi, aliacha pale. Maana ni zambi, alikutana na Yesu, akatubu vyake vyote vikawakia pale. Njoo akaenda akawaelezea, njoni njoni, fanya kazi ya Mungu.
oyo bidon azalaki komema ezalaki lokola masumu azalaki na yango, me atikaki yango, azokende kobenga bato.
Ulishamwamini Yesu Kristo, usiogope.
Osi ondimi Yesu, kobanga te.
Anakuelezea fanya, fanya. Fanya kazi ya Mungu mama yangu.
Soki ayebisi yo sala, sala
Iwe kama ni chochote kenye atakuelezea baba, fanya.
nyonso koloba na yo sala.
Mwanamke Msamaria kuogopa kupana injili, kama vile zamani ilikuwa mwanamke ni mtumwa, hawezi sema kitu, lakini alielezea njoni, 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 njoni.
Ezalaki lokola kala baza koloba basi baza lokola baesclave, me mwasi oyo atalaki wana te, akende kobenga bato.
Mtoto wa Mungu, ulishafungulia Yesu roho, uko hapa.
Osi ofongola Yesu motema, oza awa.
Najua sisi wote tulishamfungulia Yesu roho, tuko hapa. Tuite watu.
Tobenga bato,
Tuite watu kwa Yesu wetu.
tobenga bato epai na ye.
Kwa sababu maji, kama maji kweli iko ndani mwetu, ile kisima ilishaikala ndani mwetu.
Soki mai eza na kati na biso, oyo mai wana eza na kati na biso, oyo Yesu ayebisaki,
Ke Yesu alimwelezea mwanamke Msamaria, ukisha kunywa hautaonaka tena kiu, na hayo maji yataikaa ndani mwako yakibubujika.
soki okomela okomona lisusu mposa ya komela te.
Kwa nini nasikia haya kuelezea watoto ushuhuda wa Yesu Kristo?
Mpo na nini tozoka soni koloba témoignage?
Kwa nini uko nasikia haya kusema wewe ni Mkristo?
Po ozoka soni koloba oza
Kwa nini mtoto wa Mungu nasikia oga wasikujua hata kama uko Mkristo?
mpo nini ozobanga bayeba te soki oza?
Kweli tunajua Biblia inasema tuwe na busara kama vile nyoka. Tunajua kuko wa ndugu zetu wenye wako mu mainchi zenye haziruhusiwi hata kujulikana kama ni Wakristo.
Bible elobi ke tozala na mayele lokola nyoka.
Hautaenda tu mbele ya watu, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, jua kukate kichwa.
Okoki kokende liboso te koloba ke ngai naza mokristo.
Hapana. Inapaswa kuangalia Yesu amesema tutembee na busara kama vile nyoka, lakini yale matendo yetu yajulikane kwa watu tunamwamini nani.
Totambola lokola na mayele. Sikoyo misala na biso eyebana lokola toza banani.
Maji ilishakuwa ndani mwetu,
Mai eza na kati na biso, tosalela Nzambe.
tumtumikie Mungu. Mwanamke Msamaria alimweleza Yesu,
Mwasi Samaritaine ayebisaki, pesa nga mai wana,
Baba, nipe hayo maji, kwa sababu hayo maji
mai wana
yakikaa ndani mwangu sitakujaka tena hapa kutafuta maji,
soki efandi na kati, soki efandi na kati na ngai, nakoyaka kotoka mai,
sitakuja tena kukuwa nabeba mtungi kila siku kukichwa kutafuta maji.
nakobanda komema bidon mikolo nyonso.
Yesu akikaa ndani mwetu,
Soki Yesu afandi na kati na biso,
Roho Mtakatifu pia atakaa ndani mwetu,
Molimo Mosantu mpe akozala.
kwa sababu maji yetu ile inabubujika ni Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ndani mwetu.
Soki mai wana ezokita na kati na biso, eza Molimo Mosantu nde akobanda kokambisa biso.
Roho Mtakatifu ataanza kutuongoza jinsi ya kutembea. Hatutaanguka tena mu mazambi.
Toko
Itakuwa kama vile waimbaji wanaimba sema, kama unaona zambi fanya nini, usote. Tutakuwa tunaruka kila kitu.
lokola bayembi bayembi soki omoni masumu te,
Kumbe ni mzuri mimi na wewe kumulilia Mungu ili ile maji ya uzima ikae ndani mwetu.
ngai na yo ebongi tolela mai wana ekobanda
Yale maji yule mwanamke Msamaria aliyolilia Mungu, mimi na wewe tumulilie Mungu, Baba, yale maji yakae ndani mwetu.
tobanda kolela Nzambe. Mai wana efanda na kati na ngai,
Yale maji tunahitaji yabubujike ndani mwetu.
mai wana ekita na kati,
Kisima kile kisikauke, kikae ndani mwetu,
piscine wana ekauka te, efanda na kati na ngai mpo tokambama na
ili tuongozwe na Roho Mtakatifu. Najua tuko wanadamu, kuna vitu tuko tunaanguka hemo, na saa moja nakia kuikala nakumbuka na saa hapana, hapa nilianguka kwenye dhambi, acha nitengeneze.
nayebi toza bato, toza na makambo tozokwea na kati. Awa nakweyaki na masumu, tika nabongisa.
Hapa nilisema vibaya, acha nitengeneze.
Awa nalobaki mabe, tika nabongisa.
Haleluya. Yesu anakuomba tumpe maisha yake.
Yesu asengi na yo pesa ye bomoi, fongola motema na Yesu akota.
Fungua moyo wako, Baba aingie ndani mwako. Tunamaliza na Mathayo,
Tosukeli na Matthieu.
tunaenda kumalizia na Mathayo 7:24. Tunasoma kwa jina la Yesu. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Ukiendelea hapo 25, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi wake imewekwa Juu ya mwamba. Haleluya! Kila asikiaye neno la Mungu aisikie kabisa, asikuwe kama mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga, lakini sisi tujenge juu ya Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiyo maji yetu ya uzima. Tumfungulie tu roho, tumtumikie Bwana, tusikie maneno yake, naye hatatushika kwenye mkono, hatatuacha, kwa sababu yeye alisema, niombeni mimi maji ya uzima, mimi ni kisima.
Tofongola Yesu motema, tosalela Nkolo, toyoka maloba na ye. Na ye mpe akosimbela biso mpo akoki bosenga nga mai ya bomoi mpo ngai naza lokola piscine.
Tumwombe Baba,
Tobondela Nzambe,
tumwombe Baba, yeye ni msaada wetu.
tobondela Nzambe, ye nde aza lisungi na biso.
Amena.
Amen.
Kwa majeshi, Mungu wa milele, ninakushukuru kwa neno hii Baba. Baba yangu, acha litende kazi ndani mwangu, ndani mwetu, katika watoto wako wote watakaoisikia kupitia YouTube, kupitia mitandao mbalimbali. Mungu, useme na kila umoja, uwe mtafasiri mkubwa kwa kila umoja, kwa kila maisha, kila umoja. Wende ukagusa watoto wako wenye kwenda wakitangatanga na imani ya kila aina, imani ya wanaume wasiokuwa wanaume wa kweli. Usiache watoto wako Baba kwenda huku na huku katika maimani isiyokuwa imani itakayomfikisha katika mikono yako mitakatifu. Mungu, wasione kujikuta wameenda kuangukia kwa Bwana wasiokuwa wao, juu ya kuhangaika hangaika na makanisa ya leo na mambo ya leo na shida za leo na magonjwa na kukosa kazi na kukosa vitu vya kila aina, vinatumana watoto wako wanakuwa huku na huku wakienda makanisa mbalimbali wakihangaika. Mungu, uwasaidie, simamisha imani yao Baba, wakuangalilie wewe kisima chetu. Simamisha imani yao Yesu, wajenge juu ya mwamba. Ni wewe Kristu, wewe ni mwamba wetu, wewe ni maji yetu ya uzima. Asante babangu, asante mfalme uliyekuja, kama vile Biblia inasema ulikuja sio juu ya kuhukumu, bali ulikuja juu ya kutafuta mwenye dhambi, na ndio pale ulienda tafuta mwanamke Msamaria. Baba, ni sisi hapa baba yangu. Asante Kristo, asante kwa watoto wako wote watakaosikia neno hili Baba. Acha wabariki, acha wapiganie, acha wawe na kila umoja kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nikiomba kupitia jina lako Jehova uliye mwamba wa maisha yetu.
Tuelewane, tuelewane, tuelewane Wakongomani, tuelewane, tuelewane Waswahili, tuelewane, tuelewane Wangala, tuelewane, tuelewane Wakongomani, tuelewane, tuelewane Waluba, tuelewane, tuelewane, tuelewane.
Amen. Mungu awabariki watoto wa Mungu.
Sikiliza nikueleze habari za Bwana Yesu. Alitamani kwenda Galilaya kupitia Samaria. Sikiliza nikueleze habari za Bwana Yesu. Alitamani kwenda Galilaya kupitia Samaria. Hapo penye kisima, kisima cha Yakobo, alikuta mwanamke, mwanamke Msamaria. Kamwambia mwanamke, wo, wo, wo. Kamwambia mwanamke, wo, wo, wo. Tafadhali mama nipe maji ya kunywa. Tafadhali mama nipe maji ya kunywa.
Wewe Muyahudi na mimi Musamaria, wewe Muyahudi na mimi Musamaria, hatuchangani, hatuchangani,
Mama una mume, ulikuwa na tano na wasita si wako. Wasema kweli kwamba mama una mume, ulikuwa na tano na wasita si wako. Wasema kweli hauna mume, ulikuwa na tano na wasita si wako.
Wewe ni Masia, wewe ni Masia yule aliyetabiriwa na manabii.
Wasema kweli mama hauna mume, ulikuwa na tano na wasita si wako.
Kwa kweli wewe ni Masia, wewe ni Masia, wewe ni Masia.
Wasema kweli mama hauna mume, ulikuwa na tano na wasita si wako.
Wewe ni Masia, wewe ni Masia yule aliyetabiriwa na manabii.
Ulikuwa na tano na wasita si wako.
Kwa kweli wewe ni Masia, wewe ni Masia, wewe ni Masia.
Ulikuwa na tano na wasita si wako.
Watu wote njoni tumuone Masia.
Watu wote, hey, njoni nyote, oh,
Kabila zote njoni tumuone Masia. Taifa zote njoni tumuone Masia.
njoni baba, njoni mama,
Watu wote njoni tumuone Masia.
njoni, hey, njoni, oh, njoni kaka, hey, Bwana, Bwana wa Kongomani, Bwana, hey.
Kabila zote njoni tumuone Masia. Taifa zote njoni tumuone Masia. Yeye ni Bwana, Bwana wa yote. Yeye ni Bwana, Bwana wa yote. Ubaguzi, chuki, fitina, ukabila yasumbua wengi siku hizi wandugu. Ubaguzi, chuki, fitina, ukabila yasumbua wengi siku hizi wandugu.
Mimi ni mzaliwa wa hapa Kivu, wala hakuna mutu atakayeniondoa Kongo. Je, mmesikia?
Tuelewane, tuelewane.
Nyono ndi murwa we Bukavu, nta muntu akankula hamwani kamumvire mweshi.
Tuelewane, tuelewane.
Mema ndi mwana Kasai, tatu bonso tubana ba Nzambi, kakwena muntu kumana nanto budi bumva eh?
Tuelewane, tuelewane.
Tobotami awa, tokoli awa, moto akointimider biso na Kongo oyo aza te. Boyoki?
Tunafia nini ndugu, dunia si yetu.
Tunafia nini?
Tuwapita ndugu, dunia hii si yetu.
Hey mama, tunafia nini?
Tunafia nini ndugu, dunia si yetu.
Oh, oh. Tuwapitaji